It's a nice day. On Tuesday, it's on Tuesday. We are blessed to have some content to share with you. Yeah, and we are going to create fun. So you will like, share, and comment. Yeah, and all will be well. You'll be fine. I welcome back, guys. We are go. It's a nice day. We are meeting here to just share content here with you, and hope you'll be fine with you. Yeah, thank you. Can start by introducing. I have a fellow colleague here. He's going to introduce himself and tell us who is he and what does he do. Yeah, well, welcome.
I'm Nector Dee. I goes by that name on YouTube. I do comedy skits. Not that big, but it's big to me.
Okay.
So wale wenye wanijui, go to my YouTube channel, subscribe, share, like and comment hapo.
Yeah. Yeah.
Hata kama bei ya unga ndio imepanda, andika tu hapo chini.
Okay, yes, you have heard, akona YouTube channel. This is not the first time to make this comedy, yeah, comedy, what content, like that type of content. So yeah, he's here with us. He's going to, yeah, tell us much and more about it. Now, if I may ask, are you single or you are married? If I may ask, are you single or you are married?
Both.
Both.
When I was single and now I'm married. Now both single and married.
You're both single and married.
When I was single, I was me.
Yeah, you were you. It was you.
I was me. So I'm now married. It's still me. So I'm both double. Both married and
Well, it's tricky. It's tricky. And when you, I might ask, when you were young, that's something that you aspired to be when you grow up. Can you share with us what did you want to be when you grew up? When you were just little, you admired to be someone when you grow up. Now you're big. Tell us what you admired to be when you were young.
When I was young,
Yes. What did you admire to, or what did you aspire to be when you grow up?
I wanted to be a terrorist.
Oh, terrorists.
I wanted to be like Osama bin Laden.
Wow.
So that I can have a lot of money.
Eh? A lot of money.
But yes, I struggled like a man. When I finished Form 4, I came to realize that there's no college in Kenya promoting that course of terrorist. So I lost hope.
You lost hope.
I wanted to get money so that I can marry this lady by the name was hata jina yake demu wa Facebook, but unfortunately she got married before I got married. So that's how I ended up losing my career. And
Eh.
that, yes, I wanted to be a terrorist, by the way, so that I can get money. But there's no college in Kenya promoting that course.
But you could have looked for the connection about these people that are doing that terrorism. Maybe they could have helped you in getting the skills on how to become the terrorist.
Yes, when I saw that news in Westgate, I reached out. I went there to get those terrorists who went there to bomb there. But unfortunately, I didn't reach any. They were arrested and they were not even arrested. Unajua terrorists, you can't arrest them.
Eh.
They hide themselves and go away without.
Na kidogo nikuulize, how do the terrorists make money? Wanatengeneza pesa aje?
Terrorists wanatengeneza pesa hivi.
Nao kama uko na do, tuseme uko na terrorists, they don't come for it. They don't come in M-Pesa. First wakishajua uko na do, mtu we ni bazu, uko na pesa, uko na mtu kama uko na mita kama chwani, mtu kama mia, mita kama 100. They come to your house, they make friends first with you.
Yeah. Ndio usijue chenye kinaendelea kwa vitu kwa ground venye ziko.
Yes. Then the last day it will be one. You lose account or you lose your life. So select, choose one.
Okay.
So that's how we make dough. Then another how they make dough, they can just decide to rage one situation like Equity Bank.
Like Yeah.
They go with the statistics. Wakishajua tu Equity is making a lot of profit than any bank in Kenya, they will come for it.
Like venye tuliona Osama bin Laden venye alitumia high level of skills kuattack ile house of trading in America.
And he got what he wanted.
Na alitumia the terrorists were just in the, they went directly to the airport, waliingia na sijui vitu zilichange haja mmoja akakuwa the pilot.
That's Yes. Unajua
Sasa kitambo hiyo ifike before the hitting, sasa the mission was accomplished.
terrorist is another company. Terrorist is also another company.
Ehe.
Terrorists, they have their own technologies. When wakiingia mahali, hata kaa ni kuswitch off the networks of all the phones, everything in that area, it will be switched off so that you cannot get, huwezi wajua wako area. Wewe utashtuka tu network imepotea, wifi imepotea, simu yangu haifanyi, zingine inaweza zimu hata.
Ifanyishwe switch off, phone is off now, huwezi imepata tu iko off kabisa.
Hey. Network hata ukipigia mtu anakwambia network unavailable. But they are very so fast. Within 2 minutes everything is done and they have made their mission, they have gone away.
Yes.
Yes.
When you realize they were them, it is very late.
Yes.
And they have done a lot of destruction.
Yes.
Wow. And if I may ask again, how do you welcome the visitors in your house? Suppose like you have a friend or you have new friends, they want to visit you in the house.
Sasa hivi unajua uchumi imepanda. Lazima ununue pilipili.
Pilipili naye ni ya nini? Tuelezee.
Pilipili inasaidia, ni kama speed governor. Hii speed governor, unajua hata gari ikiwekewa speed governor inaenda na sasa hapo.
Inaenda na mtaratara.
Mtu anaweza kuja kwa nyumba yako sahii ararue ugali vibaya sana.
Wa
Akupeleke hasara. Mtu anaweza kuja sahii, unajua wanaume wako na njaa.
Wako njaa, unajua lunch si rahisi. Unajua last mtu haya.
Ujifanye wewe sasa wewe ndio sasa wewe ni bazuu, umpikie mchele. Upate mtu mmoja anararua kilo 1 mchele. Sasa wewe,
Mtu mmoja kilo moja mzima.
ai, wewe hujaiona tena una sasa
No, Gen Z wanararua vibaya vibaya.
hata huyo maharagwe yenye unafikiria unapata korokoro moja inaisha kwa tumbo moja.
We.
Sasa ujanja ni moja. Mtu akijifanya yeye ni visitor kwako, mgeni, kilo 1 ya mchele, kilo 1 ya pilipili
We. Kilo moja ya mchele, kilo moja ya pilipili.
hapo ndani,
Hapo ndani unachanganya.
kilo 1 ya maharagwe, kilo 1 ya pilipili.
Oh.
Sasa utapata kama speed governor iko,
Iko chini kabisa.
anakula kilo ngapi
Iko mbili.
ya pilipili?
We.
Hiyo siku utapata kama umesave sana.
Poa.
Eh.
Sasa atakula tu na ile speed governor. Sasa hata hadi ya chakula chenyewe hatamaliza.
Hata si hata ni nini, atafanya kazi ngapi?
Mbili.
Kazi ya kukula na kazi ya kulia.
Anakula akilia,
Hapo sasa anapanguza machozi
anachota kijiko anavumilia kwanza.
kabla anachota, kabla rudisha, anachukua na
Anapanguza macho.
sasa, kabla hata 30 minutes iishe, jamaa ameshiba.
Ameshiba.
Eh,
Hadi anaishiba tu kama ijaisha kwa sahani.
eh.
Wah.
Ama wewe unaweza fanya aje hata kama ni wewe?
Ah, mimi hadi siwezi maliza. Kitambo tu nichote kijiko moja, nisikie hali iko hivyo.
Eh.
Ah, hiyo chakula tunaachana kabisa.
Sasa si nimeku welcome vizuri.
Huu.
Chakula sawa, sijakukataza chakula.
Ni wewe umejinyima.
Lakini nimekupea.
Umekupatia.
Umeshindwa. Usiseme mi ni mchoyo.
Eh.
Nimekupea.
Na nikuulize tena, what is the worst, which is the worst part of your life? Like ni kitu gani yani unaweza ulifanya ama kitu una feel ukifanyiwa hivi ndio worst kabisa in life ever? Kitu,
Nishaipitia worst part of my life.
Yes, the worst part of your life. Ama ile kitu unaweza fanyiwa na mtu sahi yani usikie tu ni ile worst kabisa, ile worst.
Eh, hiyo siku nakwambia chenye mtu alinifanyia.
Worst ever in your life.
Wewe saa zile unajua bado tulikuwa watoi. Umeenda kuiba chakula.
Kuiba chakula.
Eh? Na chakula bado ni mo.
Ni moto.
Wewe si mami si yako hapa, si mami amesimama, umechukua ni chakula, unajua pale chakula inawekwa kwa ile kamba nyumbani, si ndio?
Eh, inaanikwa huko.
Mami ameingia. Eh, mami ameingia, umemwona kana anaingia, umeshuka. Chakula nayo umejaza kwa mkono na bado ni umejaza kwa mdomo bado ni moto.
Na ni moto, ina steam.
Eh.
Ina steam kama imetoka.
Unang'ang'ana upite.
Eh.
Upitane na yeye uende nje. Ndio huyu mwingine pia anaingia.
Unachoma.
Unaona? Kukuuliza swali lingine ya ujinga.
Yeah.
Anakuuliza ati mam, si ndio huyo Nector mwenye ulikuwa unauliza, si ututume sasa? Mam ndio huyo ana react. Ah, by the way, burudi na chakula uko nayo kwa mkono.
Utaikula na inakuchoma bado.
Unaona? Ingine
Eh.
umeenda kwa nini? Umeenda kwa interview. Umekaa. Haukuwa unajua ulikuwa na siafu kwa mwili, kumbe siafu ilikuwa imekupanda.
Eh, na inapanda tu unangoja tu.
Imetulia tu mahali. Hauwezi jua. Inaitwanga silent soldier. Imepanda. Wewe usha settle sasa hivi.
Unangojea sasa.
Washaanza tayari, umeanza kujibu maswali. Ndio hiyo sasa imeanza kuuma siri za siri, sehemu za siri sasa.
Sehemu nyeti.
Eh? Hapo sasa. Imekaza sasa inauma. Interview pia hutaki upoteze hii kazi.
Unasikia? Eh, yes.
Hii kitu pia imekuka, utajuaje?
Ay, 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 ay.
Sasa hizo ndio worst part zangu.
Unajipata katika hali taharuki. Wale Waswahili wanasema hali taharuki.
Sasa hapo. Sasa hapo ndio hizo ndio worst.
Sasa hujui utafanya aje, utatoka ukimbie, unauvumilia uchungu wa kuumwa.
Sasa nakwambia hiyo ndio worst part.
Eh, eh.
Eh?
Na inauma pale.
Alafu ingine umeenda, nilienda kwa nini? Kwa M-Pesa.
Yeah.
Hizi messages za Safaricom, hizi messages zao zine ulitoa do, ulitumiwa do kitambo, kumbe ilikuwa imeha.
Eh. Imehang.
Sasa umesota, umekaa chini.
Eh.
Kidogo kidogo unaona kama message imeingia, confirmed you have received 2700 from Ann. Hey, niko na do.
Yes.
Hujaangalia hata hiyo balance yako iko ngapi? Umeenda kwa M-Pesa, umejichocha vile uko na do.
Eh, hadi unasahau vile unakaa sasa, unatoka unaenda.
Eh, ndio hiyo sasa demo wa M-Pesa. Mambo madam, naweza toa eh. Naweza toa 3000 eh. Ex wako kumbe ako hapa.
Unajichoma.
Unajua unaongea na ile sauti.
Ile ya kama unataka your presence to be recognized, eh?
Eh. Ajue uko na do. Eh.
Uko na pesa.
Ex wako uko naye, umekutana naye kwa M-Pesa.
Accidentally hapo.
Hapo unaongea na ile sauti, wacha niongee ndiye ajue niko na do siku hizi.
Eh.
Mambo madam, poa. Naweza toa do. Eh, ngapi? 3000. Acha. Kutoa hivi. Unapata kumbe hakuna.
Ai. Aki unapigwa na eh.
Madam, huyo madamu wa M-Pesa pia anakuuliza aje?
Imagine that situation.
Si utoe ama?
Yaani unanyamazia, useme, hutaki huyu nani wako asikie.
Ex pia asha panic.
Ex Anangojea sasa unaongeleshwa na uongee sasa pesa Ama ilikuwa ni prank.
Aone kama uko na doo kweli unatoa. Utafanya aje?
Eh.
Aibu bin aibu.
Eh, aibu ile sasa ulikuwa unajidanganya uko na pesa, like sasa ni hiyo failure, sasa umeangushwa tena kupata hiyo hakuna.
Si ndio hiyo? Hizo ndio wasipa zangu mimi.
Wow, nice one. Then if I may ask lastly, how do you think, how will you die? Because everyone in the world will die. Yes, we came from the soil and we'll still go back there. How do you think we will go back there? Utarudi vipi? How will you go back?
Mi nataka nikirudi huko nirudi on 25th of December.
Hey, siku ya sherehe.
Si sasa hiyo siku unajua hapa dunia tunakuanga na sherehe, lakini huko mbinguni penye Yesu alizaliwa, hebu niambie, unafikiria wanapigianga sherehe gani?
25th. Wa.
Huko tunakuanga na birthday, mtu huyo amezaliwa, amekaribishwa. Unajua Yesu anazaliwa 24th.
Oh, 24th usiku.
Sasa ukufe ndio uende sherehe mkate na chapati na pilau za mbingu.
Eh. Oh.
Hujafikiria hapo.
Yani upate, yani it's a party after party huko.
Nataka nirudi.
Kila kitu upate, yani iko seti.
Eh, nataka nirudi on 25th.
25th.
Ndio nirudi nipate kama mtoi alizaliwa.
Huko upate. Wa.
Hata hajakaa atakaa 8 months. Nataka nikufe hapa saa 10, saa 2 hadi hapa asubuhi. Ndio nikifike huko wageni wenye wanakaribishwa, hata kani poa, hata breakfast nikule huko, ndio nikule vizuri huko mbinguni.
Asubuhi. Hey. Hey. Wa. Which is nice to your fullest.
Sherehe, mtoi si amezaliwa, birthday. Anakaribishwa. Achana hii dunia tunapiganga sherehe hapa ati Mungu, ati Yesu amezaliwa sasa hii tunasherehekea.
Eh.
Hapana. Enda sasa upate Mary mwenyewe amebeba mtoto wake hivi.
Ehe.
Baba wake sasa nani? Joseph.
Joseph.
Alafu babake mzazi, unajua Joseph si babake mzazi.
Eh.
Huyu Mungu unajua pia alikuwa na mpango wa kando, mpango wa kando ni nani? Ni Mary. Sasa yeye pia sasa unajua anatuma zake chini ya maji.
What? Oh.
Za Mungu na za Joseph. Party pigwe. Wewe usikufe tarehe sijui tarehe 8 mwezi wa 7.
Oh.
Una baridi ya Nairobi utakufa, hata kabla utaoza hata kwa fridge.
What?
Akili, akili mwenzangu, akili, akili. Kufa tarehe 25th ndio ukienda mbinguni upate ka sherehe inapigwa huku kule vizuri.
Guy. Eh.
Unaingia na unakaribishwa na chakula hadi Mungu anasahau kama ulikuwa umefanya makosa huko. Dhambi zina
Unasahaulika hadi unasamehewa.
ukiambiwa Nector, fanya hivi, si utuletee nini, utuletee maji pale, unaenda teketeke ndio Mungu ajue ka huko.
Ehe. Unakimbia.
Mungu ajue wewe ni mzuri.
Uko juu presence yako iko hapo, unasamehewa zile vitu ulifanya, so wakigojea ile siku ya judgment day wapate you are not there, wenye walikugoja.
Eh, Mungu anaona si Mungu ashajua tu wewe vile alikuwa anakutuma uniletee maji pale, ushaenda unaleta. Oh, tuombe.
Eh.
Wewe ndio unakuwa wa kwanza kuwa Mungu anajua ulikuwa umependa kanisa. Eh?
Guys.
Mtu akuja akukanyage ama mwage pilau yako, badala ukasirike time ya hiyo party. Pole. Mungu anajua kumbe ungekuwa unaomba msa.
Msamaha.
Ah, haya ana story.
Oh.
Unakuwa ile siku yenye Mungu ako karibu hiyo siku. Acha usijui unakufa tarehe first.
Mm.
Tarehe first aje? Mungu anachukua roll call ya wale wenye walifanya makosa kwa huu mwaka. Uko hapo? Hapana.
Wow, guys, have you heard that content? It's very cool. It's very young, cheerful. It's very nice. Wow, I have enjoyed it. So you share, you comment, you subscribe, then and follow. Everything will be fine. You share, comment, and like. That is the end of our content. Yeah, it has been a nice one. So watch it, like it, and all will be well with you. Thank you.
Thank you too.
Thank you. Nice day, guys.